Leo kulikuwa na vyama ambavyo vilikuwa na nguvu, kina TLP leo wako wapi? Kina NCCR Mageuzi walikuwa na wabunge mpaka 7 bungeni, leo wako wapi? Kwa hiyo vyama vingi vina shake au vinayumba kutokana na migogoro ndani ya vyama. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kiukweli tunatakiwa vyama, ili nchi iweze kuwa na demokrasia ya kutosha, lazima vyama vya siasa viwe imara, lakini viwe imara kwa kufuata sheria, lakini pia vishamiri kwa kufuata sheria. Ndio maana nasema kwamba kitendo pia cha msajili wa vyama sheria kumpa meno kwa ajili ya kuenda kuangalia kwamba vyama viweze kuhakikisha kwamba vinafuata katiba zao na maamuzi waliokubaliana ni jambo sahihi, kwa sababu litasaidia sana kupunguza migogoro ndani ya vyama na wale ambao walikuwa wanajiona ni dikteta ndani ya vyama vyao. Maana ukiangalia historia ya migogoro mingi ndani ya vyama ni kiongozi mmoja kuwa mbabe, kwamba mimi ndio kila kitu, mimi naweza, yaani hakuna mwingine kusema chochote. Kote ndio ukiangalia migogoro ya vyama vyote ambavyo mpaka vingine vimekufa, kina TLP, ni kiongozi mmoja anaamua kuwa mbabe, alichoamua ni yeye, hakuna kumwambia kitu, anakanyaga katiba, hakuna kumwambia, anamfukuza kiongozi mwingine muda wote yule. Leo viongozi waliokuwa wenye viti wa chama cha wananchi CUF kina Mapalala kina nani, fukuza na mtu mmoja tu. Sefu anaamua fukuza, anafukuza. Huyu anafukuza akafukuza. Sasa kipindi hiki tukamwambia kwamba tunaisimamia katiba na kama uliwahi kunyoa wengine na wewe ni muda wako kunyolewa. Mimi nina imani ndani ya CUF imenoga zaidi kwa sababu mtu yeyote unapojiunga kwenye chama, unless umefuata mtu au umefuata bendera kufuata upepo, lakini kama ulipendezwa na kitu, mimi kitu nifikia ndani ya CUF sijakiona kwenye chama kingine, kwa sababu ni chama ambacho kinafuata misingi ya haki sawa kwa wote, kinapigania na kusimamia maslahi ya wanyonge. Mimi katika maisha yangu nimezaliwa, nadhani nimezaliwa hivyo, namshukuru Mungu, kutetea haki za wanyonge. Mtu akionewa, yani mimi kama vile imenichoma mimi mkuki, sipendi mtu aonewe. Kwa hiyo nilivyokuja kuona kuna chama ambacho kinasimama kutetea wanyonge, na hasa pale ambapo waliweza kusimama kiimara kuondoa kodi ya kichwa, kodi iliyokuwa inatesa watu sana, pale ndio moyo wangu ulisema kwamba chama cha kwenda ndio hichi. Kwa hiyo sijaiona hiyo spirit kwenye chama kingine chochote. Vyama vingine, kila chama kina ilani yake, kina itikadi yake, kina katiba yake, lakini sijaona chama ambacho kinasimama kutetea wanyonge, sijaona.
Lakini mheshimiwa, inasemekana kwamba pengine la wewe unajiandaa kurejea katika Chama cha Mapinduzi ama kujiunga na chama hili likoje?
Lakini CUF kwa kweli kabisa mimi sijawahi hata kuwa na nia ya kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, na wala sitaweza kufanya hivyo kwa sababu mimi Kaliua walinichagua wakijua natoka chama cha upinzani, na waliniambia tunakuchagua tukijua kwamba wewe ni chama cha upinzani uje ulete maendeleo. Na kuanzia wamenichagua mpaka sasa hivi naendelea kuwatumikia. Masuala ya siasa naweka pembeni, masuala ya chama changu hata kuna migogoro naweka pembeni. Kaliua haijaathirika na mgogoro wa CUF hata kidogo, kwa sababu sijaweza kuchanganya. Mimi mtu ambaye najua kujichambua. Kwa hiyo nachanganua kwamba wananchi wangu wako hapa na wajibu kama mwakilishi wao, wamenituma majukumu yao, natekeleza kwa wakati na majira. Mambo ya siasa nayafanyia nikiwa ndani ya chama. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo la Kaliua nashirikiana na vyama vingine, nashirikiana na viongozi wa CCM vizuri tu, mwenyekiti wa halmashauri nashirikiana naye, madiwani wote karibu wote ni wa CCM, tunashirikiana vizuri na wananipenda kwa hilo, kwa sababu siangalii itikadi ya vyama. Vyama vingine tunayo ACT tunashirikiana, tunayo Chadema tunashirikiana, CUF tunashirikiana. Kwa hiyo lengo letu sisi kama Kaliua sio vyama. Lengo letu ni maendeleo ya Kaliua. Kwa hiyo na mimi wanakaliua kama walinichagua nikiwa mbunge wa CUF, wakanichagua ni waongoze, na imani kabisa kwamba mpaka sasa hivi wanaona matunda ya uongozi wangu, na imani kabisa hata wao wenyewe kwamba watamani ile kubaki CUF ile kuwatumikia kwa ubora zaidi. Mimi binafsi sitegemei kuhamia kwenye chama chochote. Mimi ni mtu ambaye na stand, nasimama pale ambapo naamini ni sahihi, ni mtu ambaye na misimamo yangu. Kwa hiyo sitegemei kuhama, ila nategemea tu kuwatumikia wananchi kwa nyakati zozote kwa mahali watakaponiambia, lakini sio kuhama. Nitaendelea kutumikia popote nitakapokuwa kwa nikiwa ndani ya CUF. Kikweli mimi nasema niseme ukweli, namkubali sana Mheshimiwa Rais. Namkubali Rais kwa sababu Rais nimekuwa naye akiwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa naye akiwa waziri ndani ya bunge, na nimekuja kuwa naye akiwa rais. Kwa hiyo lakini kikubwa zaidi simpendi kwa sababu ya sura au kwa sababu ya udokta wake, kwa sababu nampenda kwa sababu yale tuliyokuwa tunazungumza miaka karibu 15 bungeni, ambapo tunasema nchi imeuzwa, madini yetu hayatunufaishi, rushwa imezidi, ubadhilifu umezidi, watu hawawajibiki kwenye nafasi zao. Ukienda kwenye ofisi ya mtu anakuambia nikusaidie nini, au mnapishana naye mlangoni, anatoka na wewe unaingia. Tulifika mahali ambapo nchi ilikuwa haimove, tulikuwa tusogei kabisa, lakini fika mahali tukawa sisi ni ombaomba. Sisi wakati madini yanachotwa kwa magaloni humu ndani na madebe na magunia, sisi tunataka kutembeza kibakuli nje, tunaomba. Tulifikia mahali tukasema ni hopeless, nchi ambayo hata ile uthamani wetu, utu wetu wa Tanzania ulipotea. Lakini leo sasa na tunapata mtu ambaye yale ambayo tulikuwa tunatamani yanafanyika. Kuna shida gani?
Shida yetu ni maendeleo. Principles, our principles. Shida yetu kama Tanzania tupige hatua. Tuendelee kwa rasilimali ambapo na kwa bahati nzuri Tanzania tunazo rasilimali tulishindwa kuzitumia miaka yote na tukawa omba omba. Leo tunaona kuna miradi inayoenda, miradi mikubwa tena kwa fedha za ndani. Leo hata Kaliua yenyewe unaiona. Ndani ya utawala wetu tumeweza kuwa tunaisha miradi mikubwa kwa fedha za ndani. Kwa hapo nyuma hizi hela zingine zikaliwa tu na watu zikatafunwa zikaisha. Lakini leo kutokana na kwamba kwanza kuna misimamo kuanzia kule juu na sisi tumesimama imara. Ndio maana unaiona hela inaonekana mpaka leo unakuja kujifunza wenzetu. Kwa hiyo mimi kiongozi yoyote kiukweli, bila kujali chama wala kujali dini wala kujali utu wala elimu yake, kiongozi yote anayesimama kwenye misingi ya kusaidia Watanzania na kutaka tupige hatua, kiongozi nitampenda akitoka chama chochote. Na mimi niseme kwamba sio kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya yote, sio, lakini mimi naangalia yale angalau naweza kufanya yote kwa pamoja, hata kufanya kidogo kidogo, kwa sababu nyumba ilikuwa na mende, ilikuwa na panya, ilikuwa na kila kitu, huwezi kuwa yote kwa siku moja. Kwa hiyo mimi nampenda kiongozi yote ambaye anasimama kwa ajili ya kusimamia kile anachokiamini na mambo mengine yanaonekana.